Guess and Win.
Guess and Win.
Guess and Win Show.
Guess and Win Show.
Taste your knowledge with Hugo Nation.
Taste your knowledge With Hugo Nation.
E bwana, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena karibu katika Guess and Win Show. Show ya kitofauti, show ya kibabe na kupa wewe fursa adhimu ya kupima ujuzi wako, yani test your knowledge in different perspectives. Tunagusia mambo mbalimbali ikiwemo football, other entertainments, general knowledge, you name it all, cause no time to check time. Tutakuwa tunakuletea wewe washiriki wawili wanaokutana kuchuana vikali kumpata mshindi, lakini kumbuka katika show yetu bwana, losing is not an option because you either win or learn. My name is Hugo Nation, ukipenda niite kiungo mchezeshaji ama box to box midfielder, nipe ngumu nikupe nyepesi. Na leo hii tumepata fursa ya kutembelewa na washiriki wetu wawili, watajitambulisha, utawasikia. Tutaenda moja kwa moja kwenye challenge kama ambavyo huwa tunafanya. Hii ni ya kitofauti kabisa. Karibuni sana.
Asante.
Agape, mambo vipi?
Poa za kwako?
Safi, uko fresh eh?
Niko fresh.
Wadada ni wachache sana kwenye ulimwengu wa soka. Ni kitu gani ambacho kinakufanya unaupenda mpira?
Malezi, nimekuwa na wakaka wengi.
Wanapenda football. Kwa hiyo umejikuta upo
Ndio.
safi, umependeza sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Baraka Yanga, mtaalamu kabisa.
Yeah. Yeah, kiboko kabisa, semaji la makumbusho. Yeah, kwambia ukiigusa Yanga umemgusa Baraka.
Au sio?
Yeah, Baraka Yanga. Nipo hapa katika The Guess Show. Nipo hapa, najua mambo yatakuwa mazuri kabisa. Tunashukuru tumepata studio moja amazing sana. Nahisi mambo yatakuwa bulbul kabisa.
Asante sana Baraka. Watu wamekuwa wakikuta mtaalamu, wanakutafuta pale ambapo wanaona mambo hayaendi sawa, na wale wanaoipenda Yanga yao wanakutafuta. Wewe ni mtaalamu?
Hapana, hapana kabisa. Mimi bwana, Roho Mtakatifu ndo ananiongoza.
Au sio?
Yeah.
Basi jambo la kheri. Na leo tutakuwa na challenge zetu tatu kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Na macho yote kwenye screen tuweze kupata challenge yetu ya kwanza kabisa katika Guess and Win Show. Kama ambavyo inaonekana hapo tuna challenge yetu. Kwa hiyo tuna Inter Milan pale, tuna Manchester City, tuna Brazil, lakini vile vile kwa upande huu wa pili tuna Barcelona, tuna Manchester United, lakini tuna World Cup winner, mshindi wa kombe la dunia. Kwa hiyo utatutajia mchezaji mwenye sifa hizo. Alishawahi kucheza katika hivyo vilabu, lakini vile vile alishawahi kushinda kombe la dunia. Moja kwa moja tutaenda kuanza Women First. Tunaye Agape.
Okay. Nitachukua hii ya Manchester City ya Baka.
Yes. Barca, Manchester City.
Nampa Ferran Torres.
Ferran Torres, yes. Ferran Torres alishawahi kucheza Manchester City, lakini kwa sasa yuko klabu ya Barcelona. Tunaenda kwake Baraka Yanga. Wewe utacheza jedwali lipi hapo?
Mi nacheza hii ya kwanza ambayo ni Barcelona na
Brazil.
Brazil ambayo tuna Rafinha.
Rafinha, yes. Rafinha pia vile vile ni Mbrazili lakini anakipiga Barcelona na amekuwa na msimu mzuri sana msimu huu. Agape, nafasi kwako sasa.
Nitachukua Inter, mshindi wa World Cup.
Nani?
Nampa Lautaro.
Lautaro Martinez, yes. Striker kutoka Internazionale Milan ambaye pia alikuwa ni mshindi wa kombe la dunia mwaka 2020 na ngapi?
22.
22, akiwa na kikosi bora kabisa cha Argentina. Yes, Lautaro Martinez. Nafasi kwako Baraka Yanga.
Oh, mimi nitachukua ya Manchester United pamoja na Inter Milan.
Yes.
Mkhitaryan.
Henry Mkhitaryan, Manchester United, yes, amekipiga katika vilabu vyote viwili kama ambavyo alivyosema Baraka. Yes. Nafasi kwako Agape.
Kwa Manchester City na World Cup winner, nitampa Julian Alvarez.
Yes. Yes, Julian Alvarez amekipiga katika Manchester City Club, lakini kwa sasa yupo Atletico Madrid, lakini vile vile alishinda kombe la dunia, Yes, akiwa na Argentina, Mwaka 2022.
World Cup akiwa Man City. Argentina.
Nafasi kwako
Yeah, mimi nitaenda kwenye FIFA World Cup pamoja na Brazil, ambaye pale kuna Ronaldinho.
Yes. Yes, Ronaldinho ashawahi kushinda kombe la dunia. Nafasi kwako Agape tena.
Man City, Man United. Nampa Carlos Tevez.
Carlos Tevez, usajili ambao ulisumbua vibaya mno na ulitesa katika jiji la Manchester. Na mshindi katika challenge yetu ya kwanza ni Agape. Agape ameweza kushinda kwa kuunganisha majedwali yote matatu kama ambavyo mnaona.
katika huo ulalo hapo. Yes. Agape, unaonekana unatutisha, uko vizuri?
Ah, kidogo.
Yes, challenge ya kwanza mshindi ni Agape, na moja kwa moja bila kupoteza wakati tutaenda kuelekea katika challenge ya pili. Kama ambavyo mnaona kwenye screen, Guess and Win Show inakuambia wewe uguess mchezaji mwenye sifa hizo. Column ya kwanza inaonyesha Champions League, ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mchezaji ambaye alishawahi kushinda ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini vile vile alishacheza klabu ya Paris Saint-Germain iliyoko Ufaransa, lakini vile vile mchezaji ambaye alishawahi kucheza Los Blancos Real Madrid, mchezaji ambaye pia ashawahi kufundishwa, si mnanipata hapo, ashawahi kufundishwa na Pep Guardiola. Yes, lakini vile vile mchezaji ambaye amesha kucheza klabu ya Chelsea na bila kusahau Barcelona. Utaratibu ni ule ule, tulianza na Agape katika challenge ya kwanza. Sasa Baraka, ni wakati wako, twende kazi.
Okay, katika hii nikaenda na bingwa wa Champions League.
Yes.
Lakini pia amefundishwa na Pep Guardiola. Tena na Rodri.
Yes, Rodri ameshinda Champions League akiwa na kikosi cha Manchester City, lakini vile vile akiwa chini ya kocha yule yule ambaye ni Pep Guardiola. Nafasi kwako Agape.
Hapo nataja mchezaji yote hata kama hayupo ila ameshapita timu hiyo ambayo yuko hapo.
Yes, alishawahi kucheza, anacheza.
Okay.
Yes, una nafasi hiyo.
Hapo hapo kwa Pep Guardiola kwa Paris Saint-Germain nampa Lionel Messi.
Lionel Messi alicheza Paris baada ya kutoka Barcelona, akaenda Paris Saint-Germain, lakini pia alifundishwa na Pep enzi hizo akiwa bado yuko Barcelona. Nafasi kwako Baraka.
Ya, naenda pia kwa Paris pamoja na Chelsea ambao hapo atakuwa ni Thiago Silva.
Thiago Silva, center back wa wanamuita a Rolls Royce of a defender. Thiago Silva, yes, acheza PSG, lakini vile vile amecheza Chelsea kwa misimu minne na kuwa legend kwa muda mfupi sana. Nafasi kwako Agape.
Okay. Nachukua huyu Chelsea aliyeenda Madrid.
Yes.
Nampa Eden Hazard.
Eden Hazard, usajili ambao ulikuwa wa bei ghali kabisa kutoka Chelsea akaenda Real Madrid. Yes, Eden Hazard amecheza katika vilabu hivyo viwili. Karibu pia.
Kosa alilofanya Agape ndio kosa ambalo nilifanya mimi mara ya kwanza.
Yes.
Alishindwa kuona hiyo series. Mimi naenda na Real Madrid pamoja na Barcelona, mchezaji ambaye amewahi kucheza hapo Luis Figo.
Luis Figo, usajili ambao ulileta tashtiti nchini Spain. Luis Figo akatoka Barcelona kwenda Real Madrid kwa usajili ambao ulileta ukakasi na ulileta chuki na mambo mengi ambayo yalihusika katika usajili huo. Na mshindi wetu katika challenge ya pili ni Baraka Yanga. 1-1. Sasa tunaenda kufunga episode yetu kwa kucheza challenge ya mwisho, na mshindi katika challenge hiyo atakuwa ameshinda katika episode hii. Challenge yetu sasa tunahama, tunaenda katika Football Hangman, game ambayo utatakiwa ku guess
You okay?
neno liwe la mchezaji ama kitu chochote katika ulimwengu wa soka. Jina la klabu, jina la mchezaji katika ulimwengu wa soka. Neno letu lina herufi 8. Ambaye atakosa, kama ambavyo mnaona katika michoro, utaning'inizwa kwenye kitanzi chako kutokana na namna ambavyo utakuwa ukikosea kuotea ama kuguess ni herufi ipi ambayo inakamilisha neno letu ambalo limekosekana hapo. Neno letu lina herufi 8. Neno maarufu katika ulimwengu wa soka. Nitawapa code. Kumbuka, ukikosea unaning'inizwa kwenye kitanzi. Tutakuning'iniza mdogo mdogo. Kule Agape unaona katuni yako unaiona pale, lakini Baraka pia unaona katuni yako. Itaanza kuning'inizwa kichwa, kiwiliwili, miguu mpaka chini kutokana na namna ambavyo utakuwa ukikosea. Nitawapa kodi kama ambavyo nimesema. Klabu ambayo ilihusishwa na hujuma ama fitna za kufanya match fixing.
Juventus.
Yes, Baraka ameshinda kabla hata ya kuenda katika herufi, na mshindi wetu katika episode hii ni Baraka. Baraka ameshinda na kukumbuka kwamba au Agape una neno lolote labda kusema?
Hapana.
Uko sawa? Lakini Agape amefanya vizuri sana.
Yupo vizuri, yupo vizuri.
Yeah, amefanya vizuri kiukweli, nimpongeze kwa mwanadada kuweza kujua vitu vya kimpira namna hii, kwa kweli nipongeze kwake.
Yes. Yes.
Mimi naamini namuona mbali katika masuala ya mpira.
Yep. Juventus ni klabu ambayo ilikumbwa na shutuma za kufanya match fixing katika ligi kuu ya Italy. Wanaiita Calciopoli match fixing scandal, scandal ambayo ilikuwa ina mambo mengi ikiwemo watu kukamata phone recordings za simu, mazungumzo ya simu kati ya vilabu, I mean klabu ya Juventus na chama cha marefa cha Italy. Ilikuwa katika miaka 2005 mpaka 2006, 2004, 2005 mpaka 2006 iliwakumba Juventus, na Baraka ameweza kukumbuka na inamfanya kuwa mshindi katika episode yetu ya leo. Katika challenge tatu ameshinda mbili na moja amepata Agape, lakini kwa namna ya kipekee kabisa Agape amefanya vyema kabisa katika challenge ya kwanza, na mshindi wetu ni Baraka, lakini mshindi wa mioyo ya watu ni Agape. Na kwa nafasi ya upendeleo, kwa sababu Agape alifanya vizuri katika challenge ya kwanza, nadhani tutaruhusu, lakini katika kufunga tutafunga kwa namna ya kitofauti. Tutawapa nafasi ya Agape na Baraka, watakuwa wakitutajia klabu mbili tofauti kwa wakati mmoja, na watachagua mchezaji ambaye ashaye kucheza katika vilabu hivyo viwili. Kwa hiyo nitakapogusa timer yangu hapa, Agape tutataja club, atakayewahi kumtaja mchezaji atakuwa ni mshindi katika hiyo challenge.
Chelsea.
Bado sijaruhusu.
Liverpool.
Bado sijaruhusu. Nikipiga mnataja. Agape uko tayari?
Ngoja kidogo.
Uko tayari Agape? Relax.
Bado kidogo.
Ehe.
Nafikiria timu.
Unafikiria timu? Kwa hiyo mko tayari mseme, mkiwa tayari mnaniambia.
I'm ready, mimi nipo tayari.
Agape? Uko tayari?
Okay, sawa.
Kwa sababu
Chelsea.
Manchester United, Mason Mount.
Mason Mount. Yes. Agape ameweza kufanikiwa kumtaja mchezaji ambaye amecheza Manchester United lakini vile vile amecheza Chelsea, ni Mason Mount. Nadhani mmeona mchuano ulivyokuwa mkali kwa sababu Agape pia sio mnyonge. Na sijui twende kwenye round inayofuata pia, kwa sababu Baraka anaona kama vile aliotea katika round iliyopita na anabagazwa vikali sana na mwanadada wanamuita Agape. Na nitaenda kama vile ambavyo tumefanya, nitagusa timer, tutatajia vilabu na mchezaji aliyecheza katika hivyo vilabu viwili. Mko tayari?
Barcelona.
Manchester City.
Ferran Torres.
Yes! Baraka amefanikiwa kumtaja Ferran Torres ambaye vile vile pia amecheza katika hivi vilabu viwili vya Manchester City, lakini kwa sasa Ferran Torres anakipiga katika klabu ya Catalunya Barcelona. Hii game nadhani mnaiona inakuwa tamu.
Hatari kabisa, ni moja ya show moja ambayo itakuja kuwa hot sana hapa nchini.
Yes. Tutaenda round ya tatu, mkiwa tayari mtaniambia. Mko tayari Agape? Baraka uko tayari?
Okay, Liverpool.
Bayern Munich.
Ah, Alonso.
Xabi Alonso. Xabi Alonso alicheza Liverpool, lakini vile vile amecheza, ulitaja klabu gani?
Bayern Munich.
Bayern Munich.
Bayern Munich, yes. Ni mchezaji ambaye amecheza katika vilabu vyote viwili, na Baraka kwa sasa katika raundi ya tatu amepata 2 katika 3, Agape amepata 1. Tunaenda katika raundi inayofuata. Mko tayari?
PSG.
No, bado hamko tayari. Umeshinda 2 Baraka, Agape amepata 1.
Nafikiria. Ananizidi.
Maji yako pembeni, unaweza kupata maji wakati unafikiria. Yes. Alafu tuko sawa?
Yeah, we good.
Wait. Okay, sawa.
Tuko sawa?
Arsenal.
Real Madrid.
Adebayo.
Adebayo, yes. Adebayo amecheza Arsenal Lakini vile vile amecheza Real Madrid, sio? Katika TAR Technology Assistant Reference inatuhakikishia wataalamu ambao katika mitambo wanatuambia kwamba yes, Adebayo amecheza katika vilabu vyote viwili na Baraka amefanikiwa kupata kwa raundi ya tatu ya pili mfululizo ana 3-1.
Kunywa maji mengi sana.
Tunafunga katika challenge hii. Nitakwenda kuuliza unashabikia klabu gani Baraka?
Chelsea.
Chelsea. Agape?
Manchester City.
Manchester City. E bwana Baraka, nina swali moja kuhusu Chelsea. Fainali ambayo ilichezwa kati ya Arsenal na Chelsea, fainali ya kombe la Europa ambalo Chelsea alikuwa mshindi. Yes, nitajie walishinda kwa magoli mangapi kwa mangapi? Nitajie the final score ya mechi ya Chelsea na Arsenal katika fainali ya Europa League ambayo ilichezwa 2019 kama sikosei. 5, 4,
Sikumbuki.
Nakumbuki. Yes. Chelsea alishinda 4-1 katika final ya Europa League, mechi ambayo ilitumika kama mechi ya kumwaga Eden Hazard akiwa anajiunga na Real Madrid, mechi ambayo ilikuwa ni ya kihistoria sana, Chelsea akimgaragaza vikali sana Unai Emery. Nitaenda kumuuliza Agape ambaye ni shabiki wa Manchester City. Agape.
Yes.
Yes, Man City walishinda ubingwa ambao ulikuwa ni ubingwa wa kihistoria sana, ubingwa ambao ulikuwa uko very emotional. Wakati huo kombe la ligi kuu ya England lilikuwa linazunguka katika jiji la Manchester. Manchester City akikipiga na QPR, lakini United sikumbuki vizuri alikuwa anacheza na klabu gani, lakini msimu huo Man City aliibuka kuwa mshindi. Wakati huo ndege ya kombe la ligi kuu ya England ilikuwa haielewi itue katika klabu ipi katika hivi vilabu viwili vilivyopo katika jiji la Manchester. Ilikuwa ni msimu gani?
2012.
2011, 12.
12. Dakika ya 93 sekunde 20.
Yes. Goli anafunga nani?
Sergio Aguero.
Sergio Aguero, Sergio Kun.
3-2.
Yes, nadhani nyinyi wenyewe mmejionea ni kwa namna gani, na katika comment section utatuambia unampa asilimia ngapi. Hii sasa nairudisha kwenu wadau wale ambao mmekuwa mkitufuatilia kuanzia mwanzo wa episode mpaka sasa tunapoelekea kufunga, utatuambia kwa sababu imekuwa ni challenge ambayo ya kitofauti kidogo. Unampa asilimia ngapi Agape za football knowledge yake, lakini vile vile Baraka Yanga unampa asilimia ngapi, na nani ambaye wewe kwako unamuona ni mshindi, kwa sababu kila mtu mimi naona amefanya vizuri sana. Na huo unaelekea kuwa mwisho wa episode yetu. Tunawashukuru sana Baraka na Agape kwa kupata wasaa wa kuungana nasi. Ilikuwa sio rahisi, vile vile mmeacha shughuli zenu, tunawashukuru sana. Lakini pia shukrani za dhati kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kumbuka unao nafasi ya kuweza kushiriki katika challenge hii ambao ni ya show ya kipekee kabisa ya Guess and Win Show inayokupa wewe fursa adhimu ya kuja hapa na kuweza kutest your knowledge. Tuambie kwenye comment section unatamani kuja lini, unatamani kujipima katika engo ipi, na sisi tutakualika, utakaribishwa kwa sababu hii ni ya kila mtu. Shukrani pia wadau wote ambao mmekuwa mkitufuatilia, lakini nyuma ya kamera alikuwepo mtaalamu Ashraf, lakini vile vile Matthew, bila kumsahau Hope, wadau ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kulikamilisha jambo letu. Tunasema asante, tutaonana wakati ujao. Bye bye.
Cut.
Guess and Win.
Guess and Win.
Guess and Win Show.
Guess and Win Show.
Taste your knowledge with Hugo Nation.
Taste your knowledge with Hugo Nation.